Yes, mimi nikiangalia sasa hivi soka la Tanzania ni kwamba timu nyingi zimekuwa sana kimchezo, kitu ambacho kimepelekea timu kubwa kukosa matokeo makubwa. Kwa hiyo tunaona kama wenzetu wale pia nao wamepata matokeo papatu papatu kwa penati goli moja, lakini na sisi pia tumepata matokeo ya goli moja na Ken Gold ili ya Mbeya kule Sokoine, kwenye uwanja wa Sokoine. Lakini jana pia tumepata upapatu papatu goli moja ambalo limefungwa na Max Nzengeli katika dakika za mwanzo kabisa, ila vijana bado wakakaza, vijana wa Kino Boys wakakaza. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapo ni kwamba ligi yetu imekuwa bora pia, kwamba hizi timu zote pia zimekuwa zina nguvu ambazo zinakaribiana. Kwa hiyo ni kitu kinasababisha kwamba tupate magoli machache, na mimi sioni kama kuna ubaya sana, imradi pointi tatu tunazipata, lakini ladha ya mpira inakuwa ni kubwa sana.
Yanga alikuwa nyumbani, lakini inaonekana vibe kubwa lilihamia kwa Mayele tofauti na vibe la uwanjani.
Kwa mimi nilikuwa kiwanjani pale, sisi vibe tulilitembeza vibe kwa Yanga tu, kwa sababu Mayele alikuja akashow love, akaonyesha namna gani pia anaikubali Yanga na pengine anajutia kutoka Yanga kwa sababu vibe ni kubwa. Lakini mimi niliyokuwepo pale uwanjani nimeona vibe kubwa lilikuwepo kwa timu yetu, vikundi vingi vya ushangiliaji vilikuwepo, vikundi vingi sana vilishangilia sana. Kwa hiyo na mimi nilishiriki pia katika kushangilia. Kwa hiyo vibe ilikuwa nzuri, ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya furaha sana.
Ulivyoona goli limeingia mnamo dakika ya 4, tulitegemea mangapi ile siku?
Kwa kweli nilivyoona goli limeingia mwanzo nikategemea tutawafunga magoli kati ya mawili mpaka matatu, lakini nikaona uimara wa kikosi cha Azam cha KMC pale katika uwanja wa Azam. Tunaona uimara wao. Mchezaji kama Mao, kuna mchezaji mmoja alikuwa amevaa namba 10 mgongoni anaitwa Mao, amecheza vizuri sana. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba timu ilikuwa ni nzuri pia ya wenzetu kiasi cha kuonyesha upinzani mkubwa sana kwetu.
Unafikiri lile neno la alikuwa amelishow Maxi pia Nzengeli mara baada ya kushinda lile goli ilikuwa ina maana gani?
Yes, yule ni Pastor Tony ambaye ni pasta wake ambaye amekuwa akitoa mchango mkubwa sana kwa imani yake, na sisi tunafurahi kama washabiki wa michezo kwamba bado pia watu wa kidini pia wanaheshimika katika michezo, ambao hawa ndio wanaleta amani kubwa katika taifa letu, wanaliombea taifa letu. Kwa hiyo Max Nzengeli alitoa respect kwa pasta wake ambaye anaitwa Pastor Tony ambaye ni anamuombea. Kwa hiyo sisi kwetu ambao ni watu ambao tunapenda amani ya taifa letu, tunapenda utengamano, tunapenda mambo mazuri, sisi tunapenda pia wachezaji wetu wa recognize zile effort za watu wengine wakiwemo wa viongozi wa kidini ambao wanawapa nguvu, wanawapa imani, wanawapa motisha, na ndio maana taifa letu linazidi kuwa ni taifa lenye amani na upendo pia.
Unafikiri kuna sababu ya Yanga kuongeza mchezaji mwingine ili kuongeza nguvu katika dirisha dogo?
Hakuna kitu kinachokuwa kimekamilika isipokuwa kikikamilika, na hakuna kinachokamilika zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mimi naona kama kutakuwa kuna mchezaji ambaye ana nguvu, anaweza akaleta maarifa, anaweza akaleta nguvu zaidi kwenye klabu yetu ya Yanga, basi ni mchezaji mzuri kuongezwa. Lakini kwa sasa kikosi chetu tukiangalia kina wachezaji wengi bora ambao wana uwezo wa kuleta ushindani katika ligi ya ndani na ligi ya hata tukienda kwenye klabu bingwa pia ya Afrika pia tunaweza kuleta ushindani mkubwa sana.
Pacome, wewe na MZARAMO wa Simba ndo wasemaji wakubwa sana wa Kariakoo Congo TV.
Ndio.
Na MZARAMO ashajisifia sana kuelekea katika mechi hiyo na ametoa ahadi kubwa sana kwamba anaenda kulipasua jitu. Unafikiri nyie kama wananchi ahadi yenu kwa wanasimba ni ipi?
Kwanza MZARAMO anatapatapa. Unajua anasema mfamaji ni sawasawa na mkosaji ni sawasawa na mfamaji, na mfamaji haishi kutapatapa. Sisi tutampunguza ule mwili, MZARAMO atakuwa mwembamba kama njiti. Ah, huyu hapo MZARAMO amekuja. Sasa ndugu yangu tutatoboa hapa. Tutatoboa hapa tupate upepo hapa. Tutoke kabisa. Tarehe 19 sisi huruma tutakuwa hatuna. Tumeshasema udugu umara. Sisi tunasema ubaya ubwege, nyie mabwege tu tutawapiga, tutahakikisha kwamba hakuna mtoki kama mlivyokuwa mtoki tarehe 8, basi na hii tarehe 19 hii tukikutana mtoki na huu mwili utapungua.
MZARAMO, umesikia kejeli hizo?
Labda nimwambie tu Pacome. Pacome kwanza nimsifie, ni mshabiki wa mpira. Pacome mechi za Simba zote anakuja. Mechi za Simba zote Pacome hujaga uwanjani. Lakini mimi nasema sio kuja nini?
Kwenye Simba hii ndo amefululiza mechi zote, hakukosa hata mechi moja. Lakini amekuja, naamini amekuja kuangalia vitu, kwa sababu ule udambwi unaotokana na Diblo Fernandez Mavambo, lakini akimuona Che Malone Fondoh huyu yupi? Sio yule wa kuchomesha na Inonga kila siku anachomeshwa analalamika. Simba hawezi kucheza bila kufungwa ujue. Anacheza anashinda goli moja anafungwa. Kwa hiyo mimi labda nimwambie kwanza Pacome, nimekuona juzi uwanjani umeshika tama, ulionyeshwa. Mimi niko Dodoma, nimekuona umeshika tama wakati umeshinda. Sasa labda nikwambie tu, huu mpira siku zote unadunda. Anayojipanga vizuri karata zake basi ndo anapata matokeo. Anayojipanga vizuri karata zake na wachezaji wake anapata. Tulikuwa na gonjwa lile la kukosa magoli.
Kama Yanga.
Si Simba, tulikuwa na ugonjwa wa kukosa magoli, nafasi 15 mnakosa zote, mwisho wa siku mnakuja labda mnafungwa nyinyi au nini. Sasa lile gonjwa mimi nina hakika ile kushika wewe tama jana limehamia kwako na ulishaamini rasmi. Sasa hivi nikikwambia mchezaji wako unayohisi anaweza kuwa mfungaji bora, striker, sikwambii viungo, sidhani kama utaniambia yupi mchezaji wako bora.
Kwa kweli mimi naona timu yetu ya Yanga ina wachezaji wengi bora. Unaona ufungaji wetu ni kwamba mchezaji yoyote kama Max Nzengeli ameingia nyavuni jana, lakini tukiangalia wachezaji wengi wameingia nyavuni. Nyie wenzetu mpaka mfungwe.
Jana akaingia nyevuni na nani?
Ameingia nyavuni na KMC
Na juzi juzi nakukumbusha.
juzi tumeingia nyavuni. Jana kumbe sikuamka kwa sababu ya furaha. Kwa hiyo juzi tumeingia, ameingia nyavuni, ameicheza goli ni zuri, tumeangalia ni mchezo wa burudani tuliona, japo ulichezwa usiku. Nyewe wenzetu mlicheza mchana. Wanasema ngoma ya mtoto, nyewe Wazalamu mnasemaje?
Si hatukucheza mchana bwana.
Ngoma ilikuwa ni nani?
Pacome usichanganyikiwe.
Jioni.
Mechi yetu imeanza saa 12:30.
Jioni.
Alafu mechi yenu nyie imeanza saa 3.
Imeanza saa 3. Wanasema ngoma ya mkubwa ndiye inakesha. Sisi mpaka saa 7 usiku tuko pale. Nyie tayari saa 3 mmeshalala. Kwa hiyo ngoma ya mkubwa ndiye inakesha Mzalamo.
Sasa ulivyokuwa unashika tama,
Mimi nimeshika tama ni kwa sababu ya ile goli, utamu wa lile goli. Najiuliza hawa KMC,
utamu au mnasubiri goli lingine hakuna.
Kinoboi mpaka wanapigwa lile goli la Max Nzengeli la namna ile. Yaani wamekosa nini? Tena dakika za mapema kabisa. Nilisikitika kwamba nilijua labda tutapata magoli kuanzia dakika ya 10, dakika ya 20, lakini tumepata magoli dakika ya asubuhi kabisa. Nikaona sasa huu mchezo hao watoto watamiminiwa goli nyingi kabisa. Na hao watoto kwetu mimi nalala kule Kinondoni. Nikaona hii si ikawa dhahma kwangu.
Kwa hiyo tarehe 19 unasemaje?
Tarehe 19 mnacheza viboko. Nyewe uzuri wenzetu nyewe mpaka mpigwe goli ndio mpate goli. Kwa hiyo ukiangalia kama ile mechi yenu na wale wa Al Ahli Tripoli, mlianza kupigwa goli, mimi nikashika tama kwa sababu nyie ni ndugu zetu, nilijua hili tumbo litaisha hapa. Kwa hiyo nikaanza kushika tama, baadaye nikagundua kwamba nyie ni kama gari lile la nani, gari la Land Rover ya zamani, mpaka ipigwe ile chuma ya endeli ndio iweze kuwaka.
Ulitaka niwe nyama ya mfupa kama wewe.
Nyama mfupa ipigwe goli, kutafunwa kwake ni kazi.
Sasa labda nikwambie tu, mimi siku zote Mzaramo anasema kobwina umoto midevu yokwaka. Nyie mnapuliza moto huku ndevu zinaungua, na naona ashiria. Unaona ndevu zako zilivyo? Unapuliza moto huku ndevu inaungua, amni tambui.
Hizi
Simba hii unayoiona, Simba hii. Mimi kama nafungwa tena trip hii, situko hapa Kariakoo.
kwa ile timu ambayo imeungana, sio?
Subiri basi nikwambie, ngoja basi. Leo na Lateba alikuwepo.
Maana mwanzo mlisema
Nilikuwa na kukosa Mukwala kakosa magoli, nani kakosa, kuna leo na Lateba. Mtu mwitu, mtu wa msitu, anakaa anakusanya watu wawili watatu, kitu cha kawaida. Ulimuona Azam yule nani sijui mabeki zao, uliona nilivyokuwa anakusanya, anakusanya anaondoka. Mechi ya Dodoma umeona mwendelezo ule ule, akigeuka kakaa na mtu anageuka.
goli la penalti ile la Dodoma mlipata goli la penalti, si ndio?
Subiri, mashuti aliyopiga kipa umahiri wapi? Huwezi kumshindia, huwezi kumsifia babako kushinda mbio. Pia msifie baba wa mwenzako, kamkimbiza babako. Unaelewa?
Mzalamo, mnachoweza kusema
Mashuti aliyopiga anapindua watu, anawageuza, anamuuliza sasa tunakuja kwenu.
kama ya Pacome yale.
Nimeona mechi na KMC mmecheza. Mechi ilikuwa nyepesi mno. Sema wale hawana wafungaji na hawana watu wa mbele, wale watoto wamepiga moja moja. Yaani ile kushika tama kwako ulikuwa unakaa unasema hii ndio Yanga. Yaani watu wanakwenda, wachezaji wote wako dhaifu na hali kama wako Mwaisela wote.
Wakati sisi wachezaji wetu kama wakina Pacome hiyo hawakucheza.
Wakina Aziz Ki hawakucheza, kilicheza kikosi
Aziz Ki hukumuona wewe.
Hakucheza kipindi cha kwanza.
Aziz Ki hakucheza. Sasa sikaingia cha pili tu mapema.
Hakucheza ile mchezo wenyewe.
Mashuti ya Aziz Ki alikuwa yote hakuna. Aziz Ki kashaisha. Na wewe hilo unalijua, ndo chanzo cha wewe kushika tamu. Mimi nakwambia tarehe 19. Tarehe 19 mewe na kufanya ile msungu msungile mdodo mkulumiago msungululiano. Tujisemea Mzaramo.
Mzaramo mlisema kwamba nyie kila siku mnasema kwa tukiwafunga mnasema hao hatujaungana, sisi tunataka tuungane kama ndoa ya mkeka.
Lazima nikakuchungulie. Mechi tano, mechi tano, mechi tano aliyosema, usubiri.
Mechi tano. Kwa hiyo sasa hivi tukutane.
Mechi tano aliyosema Ally Kamwe, msemaji wako, kwamba Simba hawezi kushikilia bomba. Unazizungumziaje?
Simba ni kibonde tu kwetu. Sisi ni kuhakikisha kwamba tunamzuia asifunge, na kama atafunga basi afunge baada ya siku kufunga magoli matatu manne, kwa sababu yeye amezoea kufungwa. Sisi tukiangalia tulivyoingia kwenye klabu bingwa, tukiingia kwenye sisi hatujali, Simba ni Simba tu, sisi tutapiga tu.
Kumbuka Inonga hayupo pale, Kanuti hayupo pale, Chama hayupo pale.
Na hata tarehe 8 tuliwapiga kwa sababu mlikuwepo Simba na tukawapiga. Sasa hivi mnajivunia Ateba anayekimbia kimbia ile tarehe 8 ya mwezi wa 8.
Tarehe 8. Subiri, na 75% wachezaji wote wapi?
Tuliwapiga pale.
Wote wapi? Pre-season tumeenda kukaa siku 7 8 tu. Kocha naye mpya anasuka kikosi. Simba kila tunapokwenda anaenda kuimarika. Mimi nilikuona wewe unasema mechi Azam atanifunga, lakini nimeenda nimempiga mpira mwingi sana na nimemfunga. Nimekata uwanja katikati na kila ninayemfunga nakata uwanja katikati nacheza kwao.
Ila tuliona kwamba kuna ballboy alienda kufanya kitu pale golini.
Umeona?
Mambo yalikuwa mengi pale, Mechi zozote nyie lazima nyie mtengeneze mambo.
Mechi gani? Mechi gani? Usichanganye mechi.
Kuanzia mechi ya Al Ahli Tripoli
Ball Boys kaenda kutoa maji yaliyokuwa yanawekwa kila wakati.
atakuwa anatoa maji kila siku sasa.
Sasa Ball Boys akitoa maji mimi nahusika na nini?
Sisi mengine alionyeshwa kwenye kamera hayo.
Akitoa maji mimi nahusika na nini?
Nyie mnahusika kwa sababu mnatengeneza miundombinu pale.
Ya nini?
Sasa tuache hiyo. Sisi tunachosema ni kwamba tarehe 19 Kidile Mwali, wewe si Mzaramo, mimi mama Mzaramo, baba mnani Manyema, sawa?
Ehe.
Sisi tunasema bandugu bandugu, wapiga nyie bandugu bandugu. Nyie mje na Kizaramo chenu Kidile Mwali kivike, ngoma mwache mwache, lakini sisi hapa kwa Mkapa, Yanga ndio sisi ndio wanajangwani wenyewe, na sisi ndio tumewazaa nyie.
Ehe. Eh. Kwa Mkapa, kwa Mkapa. Ulipakimbia ukaenda Zanzibar kwenye mechi ya kimataifa.
Sasa unajua katika nchi yetu ni nchi tamu sana kwa sababu tuna uwezo wa kwenda kushinda tukiwa Zanzibar, na hiyo ndio kuchagiza maendeleo. Tunapoenda kucheza mbali kama nyie juzi mlivyoenda Dodoma kwenda kutengeneza tu mazingira angalau hata Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kutoka Ikulu pale Chamwino aingie pale kuangalia mpira. Kwa hiyo sisi hatukimbii, ni mipango tu ya kutengeneza nchi yetu, watu waende huku. Kama wewe umesafiri jana, umetoka huko yani Dodoma, umekuja umeenda Dodoma, umekuja Dar es Salaam tena.
Nimepanda SGR.
Yote hiyo ndio kuchagiza uchumi SGR.
Nimepanda nini?
Umeona unavyoweza kumchagiza Mama Samia Suluhu Hassan na uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo hakuna kiwanja kilichokuwa kibaya kwetu. Sisi tutaenda popote pale.
Mimi nimesema mmepakimbia. Labda nikwambie tu, usiruke ruke, usiruke ruke.
Hatupakimbia, hatuwezi kukimbia.
Umepakimbia kwa sababu mara ya mwisho mlifanya kiingilio buku na uwanja hukujaa. Kwa hiyo mkaenda kutafuta mashabiki wapya Zanzibar, mechi yenu ya kimataifa.
Lini?
Nikwambie tu uwe unyoke.
Hakuna siku sisi tumewahi kufanya kiingilio buku.
Nyoka. Kiingilio buku.
Mimi mara zote naingia kiwanjani mzunguko, bei ya chini kabisa shilingi 5,000.
Mashabiki, utasoma comment za mashabiki.
Wow, mimi naingia uwanjani ni shilingi 5,000.
Nakwambia mashabiki wa Kariakoo TV wanatusikiliza hapa. Na wewe mwana, subiri basi.
Watatupa majibu.
Mimi nakwambia mashabiki wa Kariakoo TV wanasikiliza na ili bato liendelee.